Nilishiriki kwenye kampeni yake mwaka 95, na baada ya kampeni alimtuma kiongozi mmoja mkubwa serikalini ili kunipa nafasi ya ubunge wa kuteuliwa baada ya kampeni, na nilifikiri kwamba haikuwa busara mimi kuchukua nafasi ile kwa sababu labda ingeonekana ananipa kwa sababu ya mchango niliotoa kwenye uchaguzi, kwa hiyo nikakataa. Mwaka 2000 nikashiriki tena kwenye kampeni yake, akamtuma kiongozi huyo huyo kuniambia kwamba angependa kuniteua tena kuwa mbunge kwenye vile viti vyake 10. Nikamrudishia jibu kwamba nisingependa kuchukua nafasi hiyo. Baadaye nadhani alihisi kwamba nakataa nafasi ya ubunge kwa sababu nilikuwa waziri huko nyuma, sasa kuwa tu mbunge haitoshi. Akamrudisha huyo mtendaji mmoja wa serikali mkubwa kuniambia kwamba yuko tayari kunifikiria na kwenye nafasi ya uwaziri, lakini bado nikamwambia hapana, niache tu hivyo nilivyo. Mwaka 1997, na mashahidi wapo, shahidi wa kwanza mzee Malecela, shahidi wa pili Dr. Salmin. Walifanya vikao, yeye akiwa mwenyekiti, mzee Malecela akiwa makamu bara na Salmin akiwa makamu visiwani. Wakapendekeza kwamba niwe naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na walitaka kuniita wote kwa pamoja ili kunishawishi nikubali kuwa naibu katibu mkuu wa chama. Bahati mbaya hiyo nafasi haikupatikana, ikabidi aniite peke yake kwa sababu sikuonekana mjini Dodoma kwa haraka. Aliponiita nikamwambia, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti, nakuomba sana usinipe hii kazi. Sasa si rahisi kumkatalia rais, amiri jeshi mkuu, mwenyekiti wa chama anakupa nafasi alafu unamwambia hapana, hapana, hapana. Lakini jambo ambalo nafurahi ni kwamba kila nilipomwambia aniache tu alikubali, aliridhika, na kwa kweli uhusiano wangu na yeye ulidumu na ukawa mzuri zaidi. Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Rais Mkapa. Nadhani Watanzania tutatumia fursa hii ya msiba kutafakari na kuona yale mema mengi aliyotendea taifa letu, tujifunze kutoka kwake.